Namna nzuri ya kuhakikisha kwamba hii uhamasishaji wa chanjo tunaufanya. Hapa kuna msanii, wasanii tu wasanii wanajua kutengeneza nyimbo, wana ngoma, si vitu gani, jambo lolote la usanii la kupeleka ujumbe ni pia ni watu muhimu sana kwenye jamii wa kusaidia kufikisha ujumbe. Viongozi wa kijamii tupo? Nimesikia hapa kuna wenyeviti, viongozi wote, whether ni wa chama, wa kisiasa, sijui wa nini, wa serikali, wote tunalo jukumu moja kubwa. Tunajua pia viongozi wa viongozi mbalimbali kama nilivyoongea kwa upande wa viongozi wa kwenye makanisa na misikiti. Tunalo jukumu letu ni lile lile, tumeaminiwa na wananchi wetu, si ndio? Kwa maana wametupa kura, kwa wale ambao wanapigiwa kura, wanatuamini na wanatutegemea. Kwa hiyo pia hii ni fursa muhimu ya kutusaidia kupeleka jumbe nzuri za kuhamasisha watu kwenda kufanyaje, kupata chanjo. Na sasa hivi tunajua kwamba chanjo zinapatikana wapi? Kwenye vituo vya kutolea. Hey, kwa watu waelekeze wananchi. Lakini kuna wakati huduma za vikoba zinapofika kwenye maeneo yetu, basi pia tushiriki kuendelea kuhamasisha wananchi. Lakini sehemu ambayo ni ya uhakika na kila siku huduma hizi zipo ni kwenye vituo vya kutolea huduma. Tuna na makundi mengine, wale viongozi wa usafiri bodaboda tupo. Haya, viongozi wa kwenye vikundi vya kijamii kama vikoba, jumuiya za dini tupo. Na nyie tunawategemea sana katika uhamasishaji. Tunapokuwa kwenye vikao vile, tuendelee kuwahamasisha watu kuchukua zile kanuni za kujikinga, kwa sababu mle kwenye maeneo ya vikoba ni eneo pia hatarishi la kupata corona, si ndio? Kama hutazingatia nini zile tahadhari tulizoelezana hapa, na hiyo ni changamoto kubwa. Lakini pia tuna hii afua ya muhimu sana ya nini, ya chanjo, kuwahamasisha watu wakapate chanjo, na tunaposikia ule upotoshaji tusaidie kukanusha, na mnapoona kuna hiyo changamoto kwenye jamii imesambaa, tuwasiliane na wataalamu wetu wa afya ili waweze kuja kusaidia kutoa ufafanuzi. Tunakuwa tunasikia, unajua kabisa hii jamii hapa inakataa chanjo kwa sababu wana imani hii na hii kwamba labda chanjo ina madhara haya na haya, ndio maana wafanyeje? Tunakuwa tunavisikia hivyo vitu kwenye jamii, si ndio? Kwa hiyo vitu kama hivyo unapowatonya wataalamu wanafanya utaratibu sasa kuja kufanyeje, pamoja na wewe kuchukua hiyo juhudi ya kusaidia kuhamasisha, lakini unaona kama unahitaji nguvu zaidi, unaomba msaada kwa nani? Kwa wataalamu wa afya. Sasa tukatumia hizo jumbe za sauti kama ambavyo tumemsikia wanahabari wetu kwamba hizi jumbe mbalimbali wameziweka kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kuna haya mabango, kuna wakati tunapata na vipeperushi, inapotokea tuvisambaze kwenye haya makundi na hao wakawe pia ni mabalozi wetu huko kwenye kuhamasisha chanjo na tahadhari dhidi ya virusi vya korona. Lakini pia kwa taarifa zaidi, kwa mwananchi yeyote anapohitaji kupata taarifa, kuna namba hizi zimetolewa na Wizara yetu ya Afya, kitengo cha elimu ya afya kwa umma. Kuna hiyo namba 199 ambayo ukipiga namba, ukibonyeza tu 199 unapata ujumbe, na hizi ni huduma bure ambazo sio za kulipia. Lakini pia ukitaka ujumbe wa maandishi unaweza ukabonyeza hiyo moja nyota *199# reli. Lakini pia unaona hapo kwa mitandao ya kijamii kama Instagram kuna hapo Wizara ya Afya na Elimu ya Afya, unaona hapo Twitter utaandika hapo ati elimu ya afya, Facebook utaandika elimu ya afya, YouTube Elimu ya Afya Online TV. Kwa hiyo ni maeneo ambayo pia tunaweza kutusaidia kuendelea kujipatia elimu ya UVIKO pamoja na masuala ya chanjo. Basi baada ya kusema hayo, niseme asanteni kwa kunisikiliza.